Meya wa Manispaa ya Ubungo Bwana Jafar Juma Nyaigesa amewataka waendesha bodaboda katika manispaa hiyo kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepukana na tatizo la kutokea kwa ajali zisizo na msingi ambazo zimekuwa zikisababisha vifo na watu kupata ulemavu na kupelekea kupungua kwa nguvu kazi ya taifa. Nyaigesa ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi vifaa mbalimbali kwa wajasiriamali wa manispaa hiyo wakiwemo madereva bodaboda, bajaji pamoja na vikundi mbalimbali vya maendeleo vya wanawake.
Tekeleza pamoja na haya ambayo mnayo mikononi mwenu mnaendelesha, si ndio jamani? Wito kwangu kabla ya mengine, vitumieni vyombo hivi kama mboni ya jicho lako. Kama umebahatika kupata chombo hiki, mwenzako hakubahatika, wewe umebahatika, nina imani mtarejesha marejesho bila ya wasiwasi wa aina yoyote.
Amen.
Kitumie chombo kwa utaratibu. Boda boda, pita kwa utaratibu barabarani, acha papara, acha papara barabarani. Unaiona gari imesimama pale pale, ushachomeka, unaenda wapi? Fuata sheria, kata leseni, vaa elementi yako, beba abiria mmoja, acha kubeba mishikaki ya kazi gani? Maana hii ndo kazi yenu nyinyi. Na mimi ni mwana bodaboda, niwaambie, Ubungo hoye! Akiugua bodaboda Muhimbili nishafika, akifanya hivyo mchango nishatoa, kaangalie vitabu huko Ubungo na maeneo mengine. Hakuna mahali ambapo mchango wangu haupo. Lakini tuache, tukifuata masharti ya barabarani, tukifuata masharti ya barabarani hatutagongwa, kwa sababu tunafuata masharti, kwa sababu tunafuata masharti. Shida inakuja zile papara papara, anamwona mwenzake amesimama hapa, lakini yeye anampita pale pale. Jamani, ni kitu gani? Tunalamba ile kitu au namna gani? Na waombeni sana, vyombo hivi mmepewa kama dhamana, vitunzeni kama mboni ya jicho lako. Kichombo hicho kitakuzalia chombo kingine. Wewe ulikuwa unarejesha kwa tajiri yako, unafanya kwa mkataba. Sasa mkataba ni wewe na halmashauri kuleta marejesho. Umekamilisha marejesho yao, chombo ni mali yako. Sasa jamani, chombo hicho hicho kitazaa chombo kingine. Hujajenga nyumba yako, hujaoa mke wa kwanza, hujaoa mke wa pili. Sasa Ubungo oye! Manispaa Ubungo oye! Kwa nataka niwaambie ndugu zangu kwamba katika mkopo uliotolewa wa bilioni 1.06 ni mkopo uliotengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mmekabidhiwa vyombo vya moto, mmekabidhiwa mashine za chaki, mmekabidhiwa magari ya taka, miradi ya kilimo na vitu vingine ambavyo sasa tunashughulika kuhakikisha na kilimo chenyewe kinaleta tija kwa wale ambao watajihusisha na masuala ya kilimo. Kazi ni kazi, bora mkono uende kinywani, lakini we kazi halali. Sawa jamani? Kilimo kina manufaa sasa. Angalia mikoa mbalimbali, kuna watu wanalima mchicha, wanavuna asubuhi, unaingia kwenye ndege asubuhi uko Komoro, jioni huko Madagascar, sio saa ngapi huko Marekani. Kilimo sasa kina manufaa kuliko wakati mwingine wowote ule. Kwa hiyo usije ukasema mimi siingia. Huyu anaingia bajaji, huyu anaingia kilimo, huyu anaingia bodaboda, huyu anaingia gari. Ndio maendeleo tunasukuma maendeleo ya wilaya yetu ya nini? Ya Ubungo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo niwaombe sasa wale ambao wana mashine ya chaki, na bahati nzuri wataalamu wanasikia, yuko afisa maendeleo ya jamii, tumewapa vijana hawa mashine ya kutengeneza chaki. Nitoe wito kwa hawa tuliowakabidhi mashine ya chaki na ambao ni wamama. Naona nachokaa hiko hapa imeandika andika, wana uwezo wa kutengeneza chaki hapa. Sasa amekuja kutupaka na nini jamani? Lakini matokeo yake ni kutengeneza chaki. Sasa mama maendeleo, naomba waraka usambazwe kwa mwalimu yoyote katika shule ya msingi, mwalimu yoyote katika shule ya msingi na sekondari katika wilaya yetu ya Ubungo, manunuzi ni kwenye kiwanda cha hawa mama.
Hiari, ni lazima. Ni lazima kwa sababu mkurugenzi wa manispaa yenu ya Ubungo, furniture iliyoko kwenye ofisi yake pamoja na jengo jipya hili ni mninga uliotoka Mtwara, uliotoka Tabora, ndio kwa ofisini. Sio furniture kutoka China wala wapi. Anayetaka twende tukaone, tunaanzia hapo. Sawa maendeleo. Kwa hiyo tuwaunge mkono watu hawa, sio waende kutafuta masoko Bagamoyo, wapi wanahangaika usiku. Hapana, haiwezekani. Mashine iko hapa, twende tukanunue chaki kwenye kiwanda chao. Na niwaombe vyombo vya habari mlioko hapa mlitangaze jambo hili moja kwa moja, lijulikane hawa ndio wamama wanaotengeneza chaki katika manispaa ya Ubungo kwa anwani na kila kitu, lakini msikimbilie kuwatoza kodi ya TRA mara sijui leseni, ndio wanaanza wamama hawa jamani. Tumeelewana jamani? Baadaye sasa kiwanda kiendelea tutaangalia huko. Ndugu zangu wanufaika, naomba tusikizane kidogo. Hii mikopo ni kwa kina mama na
Vijana na watu wenye ulemavu.
kina mama
Vijana, watu wenye ulemavu.
na serikali imefanya maboresho sasa. Vijana, akina mama na watu wenye maumbile maalum, si ndio jamani? Hivyo basi, na serikali imefanya marekebisho makubwa sana. Hao wenye maumbile maalum sasa wameruhusiwa kukopa hata akiwa mtu mmoja, si ndio mama maendeleo? Wameruhusiwa hata akiwa mtu mmoja akope, maana kwa maumbile yale awatafute wenzake watano waje kukaa pamoja, inakuwa nayo ni shida. Tumeelewana jamani? Lakini na marekebisho yakafanyika kwenye vikundi, baada kwa watu 10 sasa ni wangapi mama? Watano. Tumeelewana mpaka hapo? Wao mnaojuana kwa ukaribu, ili wakati wa kurejesha akitoroka mmoja, maana wote mnajuana, si ndio jamani? Lakini pamoja na hayo, mfuko umetoa fedha nyingi sana, wanawake milioni 543.08, vikundi 61, wanufaika ni 940, K wakia ni wao 940. Vijana wanufaika kiasi cha fedha ni milioni 424 161 milioni, idadi ya vikundi 38, wanufaika ni 536, me wakia 408, K 128. Walemavu ni 102 milioni, idadi ya vikundi 10, wanufaika 63, me 36 na K ni 27. Jumla ni shilingi bilioni 1, kiasi cha fedha bilioni 1.06. Sawa jamani, idadi ya vikundi 109, wanufaika 1539, me 444, K 1095. Haya ni mafanikio makubwa yaliyofikiwa katika wilaya ambayo ni wilaya mpya iliyomegwa kutoka katika wilaya ya Kinondoni ambayo imefika azima ya kufanya jambo kama hili. Tupongezane.
Kwa upande wake, diwani wa viti maalum manispaa ya Ubungo Liberata Samson Nzuluile amewataka wananchi wa wilaya ya Ubungo kuchangamkia fursa za mikopo inayotolewa na halmashauri kwa ajili ya kuwainua kiuchumi na kuunda vikundi mbalimbali vya maendeleo ili kuondokana na tatizo la ajira kwa vijana.
Leo imetoa vitu vyenye thamani ya bilioni 1.069 ambavyo vimepewa kwa wananchi hawa walioomba mikopo katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Vikundi hivi kwa ujumla wake viko vikundi 109 vyenye wanufaika 1539, na mikopo hii imegawiwa katika upande wa wanawake wamepata milioni 543, katika vikundi vya vijana wamepata milioni 424, na katika vikundi vya walemavu wamepata milioni 109. Jumla yake inakuja bilioni 1.069. Tunaamini mikopo hii inakwenda kuwasaidia wananchi hawa wa wilaya ya Ubungo katika kuongeza kipato, kama ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, ukuaji wa uchumi uendane na pato na ongezeko la pato la mtu mmoja mmoja. Leo halmashauri ya manispaa ya Ubungo imedhihirisha. Kina mama oye! Oye! Samia Suluhu oye! Oye! Kina mama tunaweza? Tunaweza. Mbele yetu hapa tunaona tuna gari la taka. Halmashauri ya manispaa ya Ubungo ina mitaa 90 ambayo yote inahitaji kuzolewa taka. Naamini gari hili linakwenda kusaidia sana uzoaji wa taka katika mitaa yetu, lakini sio tu Uzoaji wa taka, lakini pia inakwenda kunufaisha wanakikundi ambao wengi wao ni akina mama katika kikundi hicho. Na tunaona ni jinsi gani sasa utekelezaji wa ilani unafanyika katika kuwainua wananchi, katika kuongeza vipato vya wananchi ambavyo sasa vinapelekea ustawi wa maisha ya wananchi. Lakini pia tunaona vijana wanavyoenda kunufaika na hizi boda nani bajaji ambazo zinaonekana hapa mbele yetu. Hizi bajaji zote zimetolewa na halmashauri ya manispaa ya Ubungo, lakini pia kuna bodaboda, na mwisho naona hapa kuna hii mashine ambayo inakwenda kutengeneza chaki ambazo zinakwenda kusaidia mashule yetu ya wilaya ya Ubungo, ambapo naamini mwisho wa siku tutaenda kusupply hizi chaki katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kina mama oye! Newton oye! Kikundi kiko katika wilaya yetu ya Ubungo, kinatoka kata ya Kimara. Kilianza kidogo kidogo, na baada ya halmashauri kuona kwamba ni kikundi ambacho kinafanya vizuri, hatimaye leo wamepewa milioni 50 ambayo imewasaidia kununua hii mashine ambayo inaenda kuongeza utengenezaji wa chaki kwa wingi, ambao tunaamini kabisa sasa shule zetu za msingi hazitokuwa na upungufu wa chaki, na ndio soko kuu la hawa kina mama. Kina mama oye! Lakini na mwisho namshukuru sana mstahiki meya ambaye ndio anatuongoza katika halmashauri yetu na kusimamia vyema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama mlivyosikia. Meya oye! Samia oye!
Baadaye mnaiacha kidogo, ndio tunazitoa, unakuta zimekauka, zimekuwa ni imara. Kwa hiyo hapa sasa hivi umeiona hii ndio chaki yetu. Kwa hiyo zinatakiwa zipate hewa kidogo, lakini sio jua.
Hewa.
Zipate tu hii hewa ya kawaida.
Jamani, sio sigara hii.
Haiwezi kukauka. Ingepata
Jamani, chaki si chaki?
wow.
Chaki si chaki?
Imeandikwa kwenye mashine.
Jamani, makofi na vigelegele.
Yusuf Digosi, TimesMajira TV, nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.